Ninaitwa Diana Mapunda, mmenizoea kuniita Madam Diana. Ni mama mwenye matatizo ya macho, yaani wasioona. Nimepatwa na tatizo hili na hata nikasema si muda mrefu sana, kwa maana kwamba karibia mwaka wa 3 hivi mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe. Kumbe nimepata ulemavu huu nikiwa ni mtu mzima. Chanzo cha tatizo langu kwa kweli nilishtuka tu nilipoamka asubuhi na mapema nikiwa naelekea bafuni. Bafuni kwangu kuna kioo kikubwa. Nilipokuwa naelekea bafuni nikashtuka kwa sababu kioo kile ni kikubwa, nikiona macho yangu, jicho langu la mkono wa kulia, hiyo mboni yani nyeusi, hiyo mboni nyeusi haipo. Nikaona kama naota ndoto, nikasema sasa imeenda wapi? Nilianza kucheka, nikaanza kushangaa, nikasema hakiwezekani kitu cha namna hii. Yaani inawezekanaje? Nikasapoti kufunika na kiganja changu kwamba nione nini kinaendelea, labda naota. Nikaona kwamba naona tu giza, nilivyofunika jicho la kushoto nikaona kwamba lenyewe na yenyewe imesababisha giza kwa sababu nimelifunika. Niliendelea kustaajabu, nikaoga nikarudi. Kwa kweli niliendelea kustaajabu kutwa nzima. Lakini nikalala kwa kuwa hakuwa kinauma kitu chochote. Ikawa kesho yake. Kesho yake ilipofika nikaona na jicho langu la kushoto sasa yote hayaoni. Haikuchukua siku mbili tatu nikapoteza na masikio. Kwa hiyo nikawa sisikii wala sioni na sielewi kinachoendelea na hakiumi kitu chochote. Waliokuwepo walionizunguka, yani pamoja na mume wangu, tupo dada yangu na wengineo, kasa kwa nini kimetokea hiki? Tuliendelea kushangaa kwa sababu nilikuwa mtu mwenye kucheka, kula na kushangaa. Hali hii ilileta mashaka sana kwenye familia. Hali ilipelekea kupelekwa hospitali, nilienda CCBRT. Huko wakacheki macho yangu, ikiwa ni vipimo vyao, pressure na vingine vingine vingi. Madaktari wakasema hivi kwamba mbona hatuoni kitu, ilikuwa kuwaje? Walipenda sana kujua labda nimepatwa na nini. Nikamwambia mimi niliamka tu asubuhi nikaona jicho moja halipo, kesho na lingine halipo hivyo. Kwa hiyo wakanirudisha kwanza nyumbani kwa sababu ya masikio nayo alikuwa hayasikii isipokuwa la kulia kwa mbali ambapo mtu anatumia nguvu sana. Mimi namwamini Mungu. Watumishi wa Mungu walikuja, waliomba sana kwa ajili yangu kwa muda mrefu tu, nikiwa sasa ndo sisikii. Nikawa nimesitishwa kwanza kwa habari ya kuendelea na hospitali, nikifanywa maombi, ndipo sikio langu la kulia likafunguka, nikawa ninasikia lakini sio kwa uhuru sana. La kushoto likawa hali hajafunguka kabisa, na macho yangu yakaendelea kuwa hayaoni. Ndipo niliporudi hospitali ili niweze kusikilizana na madaktari wanavyokuwa wananihoji niweze kuwajibu. Lakini waliojiana na mimi na kupima walivyopima wakasema mbona sisi hatuoni ugonjwa. Daktari mmoja akaniambia tunakushauri uende huko kwa walokole, nenda kwa watu wa dini huko akakuombee, hatuoni cha kukupa hapa. Nilistuka sana sasa, kwa hamna pressure, hakuna kitu chochote. Wakaniambia usiangalie dini yako, kaangalie uponyaji huko watu wanapata. Nakumbuka daktari mmoja alinipa namba ya simu ya mahali wapi niende huko kuna mchungaji. Nikarudi nyumbani nikianza kushangaa ulimwengu huu ya kwamba sioni, afu bado masikio yangu ni madhaifu, japo sikio moja lilikuwa nasikia kwa mbali, kwa mbali sana. Nimeendelea kuishi hivyo kwa muda mrefu nikijifunza neno la Mungu. Watumishi wa Mungu mbalimbali walikuwa karibu na mimi. Safari yangu ya maisha ilianza hivyo, ya kupapasa na kuanguka na kuhangaika huku na kule. Hata ninakumbuka siku moja baada ya kipindi fulani kirefu cha kutokuona, niliwahi kuanguka chumbani kwangu, nikapasuka jicho langu la kushoto ambalo kidogo nilikuwa nauona mwanga, Lakini kitendo cha kuanguka nikabebwa haraka haraka nikawaishwa tena hospitali nikivuja damu nyingi na nikaingizwa theater kwa kufanyia operation. Jicho ama macho haya ambayo hayaoni tena yakawa na ajali, hali ambayo likanipotezea tumaini kabisa. Sasa ni kwamba ni basi, maana likaongeza giza. Ndio maana mpaka sasa nasema ninaishi katika ulimwengu wa watu wasioona. Ninamshukuru Mungu katika maisha hayo, huku nikijifunza neno kwa watumishi wa Mungu, nikaanza kuuzoea huo ulimwengu, japo ni vigumu sana kuuzoea kwa sababu nilikuwa nafikiri kwamba watu wasioona walizaliwa hivyo. Kumbe hata mtu wakati wowote tu unaweza ukawa kipofu. Mpendwa msikilizaji wangu, safari yangu ya maisha kutokuona ndio hiyo. Kwa kipindi hichi kifupi ninachokiona kwamba kama niliposema hivi kwamba sijakuwa na hali hii. Sina historia huko nyuma, labda niliwahi kuumwa na macho au sikutokea shida gani au nilisomea miwani, haijawahi kutokea, ilikuwa ni ghafla tu. Na hata sasa nilikuwa naongea mbele yako, sikio langu la kushoto halina ujasiri, nasikia kwa mbali sana, lakini halina ujasiri kama la kulia ninavyosikia vizuri. Na macho yangu hayaoni, sioni kabisa, niseme hivyo, sababu siwezi kuitambua chochote. Ndipo nikaanza kufundishwa kutembea, kupambana na mazingira, changamoto zingine ambazo nimekutana nazo. Katika safari hiyo naiendea, nilipoteza tumaini, kwa maana kwamba sasa basi sitasoma maandishi yote wala sitaandika, labda tu kusikia na vitu kama vile. Lakini katika pita pita nikasikia kwamba mbona watu wasio na macho, yani vipofu, mimi naona naita tu vipofu kwa sababu ingawa kwa mseme tu walemavu wa macho, mimi kujiita vipofu nasikia niko free. Kwa hiyo msikilizaji wangu sijisikie vibaya. Nikiwa naishi hivyo ni kipofu, nikutana na mwingine ananiambia mimi ninasoma. Akasema nasomaje? Akaanza kunieleza kama rafiki tu, nikachukua naye namba yake ya simu, tukawa tunawasiliana hivyo. Lakini naona kitu ambacho labda kwangu kitakuwa kigumu, nikicheki na umri wangu kwamba hivi sasa hivi nitarudi darasani tena nikakae afu naanza kusomea kwa sababu kasikia kuna staili yao ya kusoma watu wasioona ambayo ni nukta nundu. Niona ni vigumu sana. Lakini nikaona kwamba hivi nitaishije bila kusoma kama wengine wanaweza kusoma kwa namna nyingine. Na hata ikafikia hatua pia nikasikia hata kompyuta, hata simu za mkononi za tachi. Basi nikaona kumbe maisha yanaweza yakaendelea tu, mbona wengine wanaweza. Kwa bahati nzuri mahali nilipo sasa niko kituoni ambacho kinatoa elimu ya watu wasioona na huduma zingine zinazoendelea, ambacho kiko chini kinaitwa ni Bridge Center, the Tanzanian Bridge Center for Disabled. Nilipofika mahali hapa, hapakuwa pageni sana kwangu kwa sababu mwanzilishi pia wa kituo hiki ni askofu wangu ambaye naye pia alipitia changamoto kama hii, na ni mmoja wa watu waliokuwa wakinitia moyo sana kama maisha yanaendelea. Yeye alipata neema kwenda kusoma nje, akapata na ujuzi zaidi, ndio maana akaona kwamba kuna wengine wana shida kama yeye, ambao miongoni mwao ni mimi. Kwa hiyo alipokuwa amekuja na kitu kama hiki, nami nikasikia mwamko, yani nikasikia msimuko kwamba kumbe inawezekana, mbona askofu wetu au mwanzilishi mkurugenzi wetu amefanikiwa. Nilipoingia nilikuwa na bidii, tena nilikuwa na mzigo na mimi moyoni mwangu kuwahurumia wengine, na hili ni shawishi kutokana, nimewahi kwenda kuwatembelea watu wasioona mahali fulani, walikuwa ni wa rika la chini. Nilipokuwa nawatia moyo na kuwafariji, wakaniambia, wewe mama unaongea ni mtu mzima, unaona ni sawa kwa sababu umeishiishi, umeona maisha, sisi hatujawahi kuona, kwa hiyo ni heri na wewe. Hicho kitu kiliniumiza sana, nikasikia mzigo, kumbe hao wadogo wanaumia zaidi kuliko sisi. Hata mimi bora nimeishiisha, maana kijani unaijua kijani ni kitu gani. Wala watoto wakawa wanasema hivyo. Tangu siku ile nilisikia mzigo mkubwa sana moyoni mwangu. Nikawa naendelea kuwapenda na kuwatembelea na kuwasaidia kwa namna moja nyingine nilipokuwa naweza, nilikuwa naona wale ni rafiki zangu. Sasa kilipoanzishwa kituo, na mimi nikasikia tena kutumika zaidi ya kwamba ni mwanafunzi. Kwa hiyo hapa nilipo ni mwanafunzi, niko darasani.
Kwa maana ya kwamba ninasoma. Lakini kutokana na mzigo uliokuwa ndani yangu wa kuwasaidia wengine, kuwahurumia wengine, nimeweza kuchaguliwa kuwa ni katibu wa kituo hiki. Msikilizaji au mtazamaji, ndipo nilipoona kwamba kumbe maisha yanaendelea, na nafasi hii niliyopewa nikaona kwamba mbona kuna watu wengi sana wako huko, nikiwa na kumbukumbu kwamba serikali yetu tunashukuru kwamba imewatambua wale wadogo na kuwasogeza mpaka mahali fulani wanaendelea kusoma kwa kujichanganya. Lakini nikagundua kwamba kumbe kuna muhimu hasa sisi tuliyepata na tatizo njiani. Baada ya kupata kwa tatizo hili njiani, imeonekana kwamba sasa sisi tupo tupo tu, lakini imepatikana neema, tupo kituoni. Kwa hiyo kituo hiki kimeanzishwa kwa ajili ya wale watu ambao wamepata ajali njiani ya kupoteza macho, mimi nami nikiwa mojawapo. Kwa hiyo basi nimepata simu nyingi, watu wengi wanaotusikia kama unavyonisikia hivi, bila shaka una ndugu yako uko pale nyumbani. Watu wamekuwa wakipiga simu ni wengi, lakini kwa mazingira hapa kituoni, labda tutaona huko mbele, yamepelekea wenzetu wengine wanashinda kufika hapa. Mimi baada ya kuanza masomo haya ya nukta nundu, tunaita sisi Kiswahili cha huko mtaani vidoti, kila mtu anavyoita, lakini ita nukta nundu kwa Kiswahili sanifu, kwa kutumia mashine ambazo zimeandaliwa. Tunashukuru naweza kuandika statement au sentence na vitu vingine, naweza kuandika barua, na tumepata elimu ya kompyuta hapa katika mazingira ambayo yameandaliwa. Kwa hiyo nalazimika kuona umuhimu wa kwamba aliye kipofu ama asiyeona anaweza kuendelea na maisha kama kawaida tu pale endapo atakutana na neema kama hii. Naiita neema kwa sababu mimi nilishakuwa nimeona ni mwisho. Mpendwa mtazamaji, mimi ninayeongea mbele yako naweza nikasema kile kitu ambacho nilishakuwa nacho na ndicho kilinipelekea kuona kwamba nimekata tamaa, lakini sasa nasema nimeinuka tena. Mimi ni mama lakini ni msomi na nina degree yangu ya pili, kwa lugha nyepesi nasema masters, ambayo naona kama sijaifanyia kazi na mara nikawa nimeingia katika ulimwengu huu. Inawezekana na wewe hata una zaidi, labda ni dokta, profesa na kadhalika, maisha bado yanaendelea. Huwa na msemo mmoja katika utafiti wangu wa kinadharia, nimegundua kwa jamii yetu watu wasioona ni kama walinzi hivi katika majumba ya ndugu zao, sijui wazazi wao hivyo, na jamii imewasahau huko. Ndio maana nimesema hapo nyuma kwamba wako wengi huko mitaani hawaoni, na wakishajua mtu huoni wewe sasa ndio basi, na sisi tunaonekana kwamba ni basi na ndivyo tulivyo, lakini kumbe sivyo tulivyo. Pamoja na elimu yangu nikasema sasa basi tena jamii haitaweza kutambua mimi ni nani tena, na performance nzuri, sio kwamba najisifu, lakini huo ni ukweli, ya first class, ambayo nikasema sasa nimepata, itasaidia nini jamii. Lakini tangu nilipoingia hapa kituoni nikiendelea tena kusoma, naona ndoto zangu zinafufuka. Inawezekana una ndugu yako au wewe unanisikiliza ni muhusika, au kuna watu unafahamu wako mahali fulani, kwa sababu mimi mwenyewe nimepractice miongoni mwa watu ambao wako kituoni hapa. Nimesema pia ni kiongozi. Kuna watu ambao nimewagharamia, niliposikia habari zao wako vijijini, wengine ni form 6, hata wengine wako chuo kikuu. Nilazimika kuwatumia nauli. Ni kweli huoni na habari zako nasikia ni kweli, ndio. Kaambia mimi natuma nauli, njoo tukutane hapa, hapa tutaamsha ndoto zetu. Ninao hapa darasani nasoma nao. Kwa hiyo labda na wewe umekaa huko au nyinyi ndugu mmemkatia ndugu yenu tamaa, kama miongoni mwa hao kuna aliyemkuta amesema sikai na wazazi wangu, kwanza wamesahau wana mtoto kama mimi. Nao nikamwambia njooni nyinyi mje tu hapa. Kwa hiyo tumekusanyika tuko hapa tunaendelea kusoma. Maisha ya mtu asiyeona ndugu zanguni yanaendelea. Mimi Diana Mapunda na huu ndio ushuhuda wangu. I'm Diana Mapunda and this is my testimony. Thank you.